Jumuiya ya Vijana ya Chama cha Mapinduzi UVCCM imezindua kampeni ya kuhamasisha vijana wa maeneo mbalimbali kushiriki sensa itakayofanyika Agosti 23 mwaka huu. Katibu Mkuu wa UVCCM Kenani Kihongosi amezindua kampeni hiyo Alhamisi Juni 23, 2022 katika viwanja vya Mwembe Yanga Temeke. Kabla ya uzinduzi huo, vijana wa UVCCM wapatao 3000 wa maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam walifanya matembezi kutoka uwanja wa Mkapa hadi Mwembe Yanga. Hatua ya UVCCM ni mwendelezo wa kuunga mkono jitihada za viongozi wakuu wa serikali ikiwemo Rais Samia Suluhu Hassan ambaye katika hotuba zake mbalimbali amekuwa akisisitiza Watanzania kujiandaa kushiriki katika sensa kwa maendeleo ya taifa.
Ya tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022. Na kwa nini Umoja wa Vijana wa CCM tumeamua kufanya jambo hili? Moja ni kuunga mkono jitihada za serikali na kuhamasisha vijana na Watanzania waweze kushiriki katika tukio la sensa. Lakini jambo la pili, wote tunafahamu kwamba sensa ni msingi wa maendeleo, lakini sensa inachochea maendeleo. Serikali inapokwenda kutambua idadi ya wananchi wake, ni dhahiri kwamba itapeleka fedha kulingana na idadi ya watu. Tumeona kuna baadhi ya maeneo kumekuwa na changamoto. Kwanza, watu walipohesabiwa mwaka 2012 wengine hawakuhesabiwa. Sasa serikali inapopeleka fedha, kama ni ujenzi wa hospitali, ujenzi wa shule, kuboresha huduma, inapeleka kwa idadi ya namba ambayo imeandikishwa, kumbe idadi ya watu ni kubwa. Sisi Umoja wa Vijana, wajibu wetu mkubwa ni kuhakikisha tunaungana na serikali na kuwaeleza Watanzania na vijana wenzetu kwamba sensa ni kitu muhimu na tunaisaidia serikali katika kusukuma ajenda ya maendeleo. Kwa hiyo kwanza ni wasisitize vijana wajitokeze kwa wingi, lakini watoke hapa waende kuhamasisha wenzao, kwa sababu siku ya leo tutakuwa na vijana ambao watatoa elimu juu ya sensa. Tuna wakufunzi kutoka serikalini, lakini wapo watu ambao wametunga nyimbo zinazohamasisha sensa na kueleza umuhimu wa sensa. Kwa hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, kampeni hii itakuwa ni endelevu. Hapa Dar es Salaam tumezindua leo tarehe 23 ya mwezi wa 6, lakini tutakwenda katika mikoa yote ya kanda ya Ziwa, tutakwenda kanda ya kaskazini, tutakwenda kanda ya kusini. Lengo ni kuwafunua Watanzania na wajue sensa ina umuhimu mkubwa katika maendeleo yetu. Lakini pia tutafika mpaka Zanzibar. Kama ambavyo mnafahamu, taifa letu ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeungana Tanzania bara na Tanzania visiwani. Kwa hiyo tuna wajibu wa kufika mpaka Zanzibar kwenda kuhamasisha vijana na Watanzania kuhusiana na swala zima la sensa. Kwa hiyo kampeni hii tumeizindua hapa Dar es Salaam, lakini itaendelea katika mikoa mingine kwa ukubwa na kwa hamasa kubwa kama ilivyo hapa Dar es Salaam. Lengo ni kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais, lakini kuunga mkono serikali ya awamu ya 6 na kuunga mkono utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha serikali inatambua watu wake ili ipeleke maendeleo kulingana na idadi ya watu ambao wame.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.